فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala jingine muulizaji anasema kwamba yeye ni mwanamke aliyeolewa na kapata kizazi. Sasa imekuwa kama kawaida kwake, kila anaposimama kusali anahisi kama majimaji kidogo yanamtoka sehemu za siri. Hiyo ni kawaida kwake kila siku, na hali hii inatokezea akiwa tayari yupo kwenye msala kwa ajili ya kuanza kusali. Anasema naomba ajulishwe anatakiwa kurudia udhu au la. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa yeye kazoea kwamba anapohisi hivyo akienda kuangalia anakuta ametokwa na kitu kama hicho, basi naam, itamlazim atawadhe tena baada ya kuosha mwili wake na hiyo nguo ambayo imesibiwa na hayo majimaji. Vinginevyo, ikiwa akiangalia hakukuti kitu, basi hilo bila shaka itakuwa ni wasiwasi, itakuwa ni wasiwasi wa shetani, na kwa hivyo hatakiwi kabisa ampe fursa shetani kumuongezea wasiwasi. Kwa hivyo kila akihisi hivyo, hususan hahisi isipokuwa amesimama kwenye msala, basi ikiwa aliwahi kuangalia akawa hakuti kitu, anatakiwa kabisa asirudi nyuma, aendelee na sala yake. Huu itakuwa ni wasiwasi kama jambo hilo halikuwa likitokezea kweli. Ama ikiwa akienda kuangalia na kuta kweli kuna majimaji, basi katika hali hii itakuwa hana budi ajisafishe na nguo yake, halafu atawadhe tena. Lakini kwa ajili hiyo, kwa vile ni hali ya kawaida kama anavyosema, kama ndio kweli inatokezea hivyo, basi anapaswa yeye kila anapotaka kusali ndio akatawadhe, na kabla ya kutawadha ende akajinadhifishe, halafu aweke kitu cha kuzuia hayo majimaji yasimwingie mwilini au yasifike nguoni wakati anaposali. Akishaweka kitu kama hicho, kwa mfano mpamba au vinginevyo, ndipo anakwenda kutawadha, kisha ndio anasimama kusali, na udhu wake ule itakuwa ni kwa sala ya wakati ule, ikiwa ni faridha pamoja na sunna zake. Ama sala ijayo, hata kama alikuwa na udhu, kwa vile yeye kishazoea kuwa anatokwa na hayo maji, atakuwa hana budi ende akajisafishe tena, na kama nguo vile vile imeingia, halafu aweke kitu cha kuzuia kama hivyo tulivyosema mwanzo, ili maji yasimfikie, yale maji maji yasifikie mwilini na nguoni, kisha ndio atawadhe ende akasali. Na ili kumwepesishia, ameruhusiwa katika hali kama hii kuchanganya sala mbili, kwa vile kila sala inamuia tabu kwenda chooni akajitakase na koshe nguo na aweke kitu. Ili kumkhafifishia na kumwondolea mashaka hayo, anaruhusiwa kama alivyoruhusiwa mwenye istihadha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana anaruhusiwa kuchanganya sala mbili ya dhuhuri na alasiri. Vile vile anaweza kuchanganya magharibi na isha, na akiwa yuko safarini itakuwa ni sala ya safari, lakini kama yuko katika mji wake atazichanganya bila ya kupunguza raka kwa udhu mmoja baada ya kujinadhifisha kama tulivyosema. Wallahu a'lam.